Mtazamaji wa Wangino Media, ni siku nyingine tena tupo na shabiki na mdau wa michezo wa Dar Young Africans. Kaka, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Yanga amepata ushindi wa goli 6 dhidi ya Ken Gold. Unazungumziaje mchezo huu?
Mchezo ulikuwa mzuri japo na ukiangalia na kocha mwenyewe alikuwa hayupo, ila mchezo umependeza sana kwa Ken Gold na Yanga. Mchezo ulipendeza sana. Mashabiki tumejisikia furaha kwa ushindi tulioupata jana.
Pamoja na ubora wote wa Dube, lakini imeonekana anapoteza nafasi nyingi sana.
Dube ni mchezaji wetu tunampenda sana, ila tu Dube ni kinachomkosti sana, ni mtazamo wangu mimi kama mwana Yanga mshabiki aliyebobea, Dube yani anazidisha papara, yani mchezaji mzuri sana, ila akidumisha ule utulivu ni forward mzuri sana, ila yani ana papara inakuwa nyingi sana, yeye anakosa utulivu, yani ile kujiposition kwamba kwa mfano kama ile nafasi jana kapewa na Chama, unapewa kabisa, yani kakupunguzia na ile nafasi alikuwa ana uwezo wa kufunga yeye mwenyewe Chama, ila akawa amempa Dube.
Hana utulivu.
Dube anapiga anampigia golikipa, kwa hiyo anakuwa kama vile papara inakuwa ni nyingi sana. Mimi ni muombe tu, yani adumishe utulivu, utulivu uwe mwingi, papara yani ile papara haisaidii.
Kwa wananchi wamerejea kileleni kwa kishindo, ushindi wa goli 6. Leo mtani wenu Simba Sports Club anacheza leo, akishinda anarejea kileleni. Nafasi ya kwanza inaonekana imekuwa ni haina utulivu, kila mtu akishinda anakaa, akishinda mwingine anakaa, mwingine anatoka. Unaiona na nafasi ya kwanza Simba kuendelea kuishikilia au nyie Yanga mtarudi tena?
Sisi Simba kwanza huwa hawatutishi. Simba hawatutishi kwa sababu gani? Simba kwanza ni wazee wa propaganda za kutosha, yani wana propaganda nyingi sana. Tena ukiwafuata unaweza ukajikuta wewe ndio umepotea njia. Kumbe ukisimama kwenye msimamo wako Simba hawanaga madhara yani. Wao ni maneno tu maneno, ila najua tunakutana mwezi wa 3 tarehe 8 tutakuwa nao. Hii ngoma tunaipangua. Hawa mbona warahisi tu hao, wepesi sana.
Na kocha huyu mpya tarehe 8 mtatoboa?
Kocha huyu kwanza, kuhusu kocha, mimi kama shabiki wa Yanga hili haliniumizi kichwa, kwa sababu yule kocha bado kuna wale watangulizi wake pale, kama kuna yule kocha msaidizi yuko pale na baadhi ya benchi zima ambao lilikuwa linasaidiana na kocha ambaye ameondoka wapo. Kwa hiyo mimi sioni shaka kabisa yoyote.
Ya mfungaji bora kwenye nafasi ya wafungaji bora Clement Mzize anaongoza sasa na goli 9, huku nyuma yake akiwa ni Elvis Rupia. Unamuona kupata kiatu hicho?
Mzize uwezekano upo kwa sababu kwanza siku hizi kaongeza ubora yani kawa ni mtu ni mtulivu akiwa kwenye eneo la kutafuta goli anatulia yani anafunga goli kiutulivu. Kwa hiyo mimi sina shaka naye kabisa, anaweza akachukua kiatu.
Tumalize na mnyama leo yuko dimbani, unaona anaenda kushinda mechi hii?
Ushindi wa Simba mimi huwa haunipagi raha sana. Yani wana matokeo yasiyotabirika. Wao mpira wao wakilemewa, yani wakilemewa huwa na refari anajitolea. Dakika kuna zile dakika 100, kama sio dakika 100 wanapata penalty. Sije kuona yani tangia mechi nani NBC hii imeanza ya msimu huu Simba kacheza penalty nyingi sana. Hiyo inakupa kabisa motion kwamba hawa watu kwa vyovyote vile wao ni lazima washinde.
Wanawatoa kileleni leo.
Tusubirie mchezo wenyewe. Naweza wakasare. Mimi nawaombea wasare, kama sio kusare hata wafungwe. Ndio ombi langu.
Asante sana.